Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Mungu ametupa neema ya kujifunza. Leo tunaenda kuangalia juu ya ndoto ya saa ina maana gani. Majira yamefika, maandiko yanasema. Lakini pia saa ilipofika, mara giza likaingia, pazia likapasuka. Lakini pia moja kwa moja Yesu akakata roho, lakini ilikuwa ni muda wa saa 9. Kwa hiyo masaa, tunapoona saa ndotoni, Mungu anakuwa anatuonesha taarifa tofauti tofauti. Lakini tunaona Kornelio sala zake na maombi yake yalijibiwa saa 9. Lakini pia tunaona Petro, Yakobo na Yohana walikuwa wakipanda madhabahuni saa 9 za mchana kuomba. Lakini pia tunaona Petro akipata maono ya kwenda kuhubiri Injili nje ya Israeli, I mean nje ya Uyahudi, ina maana ilikuwa saa 6 za mchana. Lakini masaa tofauti tofauti, majira tofauti tofauti ndondoni yamekuwa yakionekana kwa njia tofauti tofauti. Sasa saa inaweza ioneshe, je, ukiona unapewa saa na mtumishi wa Mungu au ukiona unapewa saa na nabii, ina maana Mungu anakuonesha ni majira yako sasa ya kuanza kutumika. Ukiona umechelewa ndotoni, ina maana Mungu anakuonesha kwamba kuna vitu unafanya vinavyokuchelewesha usifanikiwe, usipige hatua na usimpendeze yeye. Lakini ukiona muda bado wa kufanya jambo, ina maana Mungu anakuonesha kwamba kile unachotaka kukifanya usiharakie, jipange, fanya maamuzi sahihi, tafuta maarifa yanayostahili ili uweze kufanikiwa. Kwa sababu unapooneshwa ndotoni saa, ina maana ni Mungu anakuonesha majira. Kwa lazima uwe tayari kuchunguza. Je, unaona umechelewa? Je, unaona umewahi? Je, unaona ni wakati sahihi? Je, unaona nini kwenye saa uliooneshwa? Kwa hiyo hayo yote yanakuwa yanakuonesha kwamba Mungu anataka uchukue maamuzi sahihi yatakayoendana na majira na wakati sahihi ili upate matokeo sahihi. Mimi naitwa Apostle. I love you so much. Jesus loves you in Jesus name. Amen. Shalom.